Wana wa Chelsea SA, karibu tena hapa Darajani 1905. Asante sana kwa kupewa nafasi ya kuongea na mashabiki, au mimi nawaita wana wa Chelsea. Jamani, naomba nianze na pole kwanza, kwa maana jambo lilotukuta Jumatatu sikutegemea kabisa, kwa maana tangia mimi nimeanza kuutambua mpira sijawahi kushuhudia Manchester United akitupiga nje ndani. Mara ya mwisho nimekuja kuona, ambayo nilikuja kusoma, ilikuwa ni msimu 1987 1988, ila tangia ameikamata captain mwenyewe Peter Nicholas, akaja akamwachia mnyama Dennis Wise ambaye aliingia Chelsea 1990, akaikimbiza captain miaka kama yote, akaangalia pembeni akamwona mtoto mdogo anachipukia anaitwa JT the Captain aka John Terry, akamwachia ukaptain. Terry naye akalisukuma gurudumu, akaja kuangalia akamwona Gal Kaili, sometimes wengine wanamuita kichwa kibovu, ila hakuna bloka aliyekuwaga Uingereza kama Gal Kaili. Jamaa ilikuwa ukipiga shuti lolote Kaili lazima aeke mwili. Akaikamata beji akaipeleka Chelsea. Tatizo ni kwamba hapa kwa Azpilicueta ni misimu karibia imepita mitatu kama sio minne chini, yani namaanisha viongozi wanne wa captain wameshapita Chelsea. Hatujawahi kupigwa nje ndani na Manchester United mpaka juzi Jumatatu. Kwa mimi niliamini kabisa wale jamaa hawatoki, yani ushindi wao ni draw. Kwa ni jambo ambalo limeniuma sana, nimekata kilo karibia 5 ile Jumatatu. Na kinachouma zaidi ukiangalia press conference ya Frank Lampard leo, na yeye mwenyewe amekiri kwamba swala sio kufungwa tu, swala ni kufungwa na Manchester United ndio kilichomuuma sana. Ameiweka wazi kabisa vijana wangu, ila tufunike hayo makaburi, yameshapita, tusonge mbele. Kabla sijaingia kwenye press conference ya Frank Lampard, naomba nigusie kidogo kwamba juzi hapa kuna wachezaji wetu wawili wamefanya mambo makubwa sana. Wa kwanza ni Kennedy Getafe vile ya Ajax, kule ambapo tumemnunua mchezaji wetu mpendwa Hakim Ziyech. Jana amelala 2-0. Kennedy anaingia kama super sub, anatandika msumari wa bao la pili, bao moja safi sana. Ile dogo sijui kama atarudi. Na kwa upande wa pili Leeds imefanya yake. Ampadu alikaa kama stopa kwa sababu beki wao waliumia. Kwa Ampadu akachukua kama stopa, kamtuliza vizuri sana Moura na watu wakalala 1-0. Kwa hiyo bwana, hao ni vijana ambao nataka niwagusie. Sasa kwenye press conference ya Frank Lampard, vitu mimi ambavyo amevigusia, cha kwanza kabisa kwamba kuna habari njema na habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba bado Pulisic hatokuwepo. Tammy Abraham bado naye hana uhakika kama atakuwepo, umenisoma. Ila Pulisic ni uhakika hatokuwepo. Sawa. Kwa hiyo tunakuwa na injury ya Pulisic, tuna injury ya Kante ambaye naye ameumia kama alivyoumia mechi ya Arsenal, ugonjwa ni ule ule. Kwa hiyo tunategemea hatarudi kama wiki mbili wiki tatu hivi. Habari njema ni kwamba Loftus-Cheek yupo sabu. Jamaa tumemsubiri kwa muda mrefu sana. Msimu uliopita aliwekwa bench kipindi cha Sarri ambapo alikuwa anacheza mfumo wa 4-3-3, alimweka Jorginho, Kovacic na Kante. Tukawa tunashindwa kabisa kwenda mbele mpaka Loftus-Cheek alivyokuja kuchukua namba akaanza kupiga box to box midfielder, akawa anaimiliki midfielder vibaya mno. Akaja akaumia wakati tunasubiria mechi ya fainali ya Europa. Chelsea ikataka icheze mechi kwa ajili ya haki za watu ambao wanabaguliwa rangi. Uwanja mmoja mbovu sijawahi kuona maishani mwangu. Dogo ndo akaenda akaumia kule, amekaa karibia msimu, nusu msimu mzima hajaonekana. Kwa hiyo yeye kuwepo katika benchi, kwanza anatuongezea kiungo katikati, anatuongezea kiungo mwenye uzoefu, na pia ana uwezo wa kuumiliki mpira, ana uwezo wa kuupeleka mpira mbele. Yaani ni kama usajili kwetu yani. Sasa je, ataweza kucheza vizuri kama alivyocheza msimu uliopita? Hapo hatujui mpaka tutakapoona kesho kama endapo ataingia sub. Na habari nyingine ambayo ameigusia ni kwamba ameongelea kuhusu Olivier Giroud. Giroud ni striker namba 3 kwa Frank Lampard, kwa sababu Lampard anataka striker ambaye anazunguka sana na Giroud hawezi. Giroud ni yeye ni holder, anaweza kahold mpira akachezesha attacking wingers. Sasa kwa Chelsea ukishakaa na mtu kama Willian, uwezo ukamchezesha Willian.
Kipindi kile Pedro na pamoja na Hazard walikuwa wanaweza, ila Willian huwezi. Kwa hiyo Giroud alikuwa ni striker namba 3. Sasa Tammy kaumia. Kwa hiyo maana yake Giroud ndio striker aliyebakia mwenye experience. Watu wakasikitika sana kwa nini Giroud apewi nafasi. Kwa hiyo Lampard kwenye press conference ameiongelea, amesema kwamba mfano mechi ya Manchester United Giroud hakuanza kwa sababu alikuwa hayuko vizuri mentality. Msimu huu alipanga kuondoka, sawa, lakini hajaongea vyote hivyo, lakini wote tunajua kwamba Giroud alipanga kuondoka. Ilivyoshindikana kuondoka, Giroud akamuomba Frank Lampard kwamba naomba unipe muda nitulize akili. Ndio maana hakuanza mechi ya Manchester United. Kwa hiyo ndio sababu kuu, kwa sababu alijiandaa kuondoka, lakini Chelsea tumeshindwa kumuuza. Na habari nyingine Frank Lampard ambayo ameigusia ni ya muhimu ni kwamba nishaigusia nyuma kwamba aliumia sana kufungwa na Manchester United, na akasema kwamba hakupata usingizi mzuri. Kwa hiyo asubuhi ilivyokuja kufika akabidi afunike makaburi, kwa sababu ukiisha na mzimu uliopita utakushindwa kufanya mambo ya mbele. Kwa hiyo akafunika ule mzimu akaamua kusonga mbele. Tumefanya mazoezi, tumejiandaa vizuri sana. Na Spurs ni mwenyewe hatujampiga nje ndani, tuna miaka mingi sana, karibia 17 kama sikosei, hatujampiga Spurs nje ndani, itabidi niifuatilie hiyo. Na Mourinho hana historia ya kupigwa nje ndani katika ligi, hana historia hiyo. Kwa hiyo Lampard akiweza kumpiga mechi ya kesho, anaweka rekodi ya kumpiga Mourinho nje ndani. Sasa sisi tumebikiliwa historia yetu na Manchester. Je, tutaweza kuibikili historia ya Spurs? Sasa hapo ndo naomba niichambue mechi kwa ukaribu zaidi. Ngoma inaendaje? Ngoma inaenda hivi. Spurs wanacheza mpira wa counter sana kwa sababu Harry Kane hayupo. Kwa hiyo hawana striker ambaye anaweza akapigiwa mipira akahold. Sawa? Kwa hiyo walikuwa wanacheza na Son pamoja na Moura, ambapo wanacheza mpira wa counter, wakiwiba mpira wanapiga mbele kwa sababu hawana kiungo ambaye anaweza akahold mpira. Sissoko kaumia, Ndombele alikuwa ameumia. Kwa hiyo hawawezi kuhold mpira. Winks hana uwezo wa kuhold mpira. Sasa wamepiga mpira wa counter sana, ila Son naye kaumia, Moura kachoka. Sawa? Kuna dogo mmoja anaitwa Steven, wamemsajili dirisha hili. Dogo yuko vizuri sana, lakini na yeye pesi ya Uingereza sio ya kawaida. Mechi ya juzi hapa na Leeds alikuwa yuko hoi, yani hoi bin taabani. Kwa hiyo kesho ambapo itakuwa ni Jumamosi, kuna nafasi kubwa sana ya kumpiga Spurs, kwa sababu hawezi kupiga mpira wa counter kwa sababu Son hayupo, Moura ameshachoka. Son umbo lake ni kwamba ana uwezo wa wanasema kwamba anaweza kuitanua beki. Yaani anaweza akakaa katikati, anaweza akaenda pembeni. Anavyoenda pembeni anaitanua beki, anaacha mashimo katikati ya mabeki, ambapo mtu kama Dele Alli anaweza akapasua katikati, mtu kama Moura anaweza akapasua katikati, umenisoma? Sasa Son yeye hayupo. Kwa hiyo maana yake wanakosa ile experience. Mwisho wa siku kesho watakaba sana, wataishia kupiga counter. Na kama unavyojua Spurs hawana viungo vya kumiliki mpira, maanake Ndombele lazima ataanzia nje, hata kama mechi ya juzi alicheza, lakini lazima ataanzia nje. Burudani ni kwamba Chelsea ikiweza kuidhibiti midfielder ya Spurs, Chelsea ikiweza kudhibiti full back za Spurs, Spurs wamelala. Kwa sababu beki ya Spurs haina tofauti na beki ya Chelsea. Wote wana 80% ya kuruhusu goli. Sasa ukiweza kuzifunika zile full back zao, kwa sababu huku kuna Davies, huku kuna Aurier. Aurier ni shimo, hiyo haipingiki. Sawa? Katikati nako Vertonghen ni shimo, hiyo haipingiki. Kwa hiyo tukiweza kuwafunika wale fullback, tukaweza kuumiliki mpira katikati, lazima wakubali matokeo. Sasa tunaendaje kuwamaliza wale jamaa? Mfumo mzuri ni lazima tuende kwenye 4-3-3. Huo ni mfumo wa kwanza mzuri kabisa, ambapo fullback ya kushoto nitamweka Azpilicueta, hata kama moyo wangu huwa simfurahiagi sana, ila kwa mechi kubwa kama hizi hatuhitaji fullback kupiga makrosi mengi sana, kwa maana kule upande kule atakaa Moura, upande ule ule atakaa Aurier. Tukimchezesha mtu kama Emerson au Alonso patakuwa balaa zaidi, bora Azpilicueta. Huku kulia atakaa Reece James. Katikati mimi natamani sana nione partnership ya Zouma na Tomori.
Kwa sababu Zouma na Tomori ilikaa vizuri sana. Alafu Tomori ana spidi ya kukimbizana na Moura. Ana spidi nzuri sana kwa mtazamo wangu mimi. Sijui Lampard ataendaje. Kwenye kiungo ni Kovacic na Jorginho, haina ubishi. Lakini namuongeza na Mason Mount pale katikati. Sitaki 4-2-3-1, sitaki Mount akabie juu. Nataka Mount akae kwenye kiungo, kwa sababu Mount akikaa kwenye kiungo namuona anacheza vizuri sana. Ukiangalia mechi kama ya juzi ile ya mechi ya Jumatatu ya Man U, dogo alipiga pasi nzuri sana, aliimiliki midfielder vizuri sana kwa sababu ana mchezo wa kusambaza mpira. Lakini Lampard msimu huu kamforce kukaa karibu na Tammy Abraham ili kuongeza magoli. Sasa anamisi vitu fulani amazing sana. Kwa hiyo akikaa deep kwenye midfielder, dogo ataiperform vizuri sana. Upande wa kushoto nitamweka Willian, haina ubishi. Upande wa kulia nitamweka Odoi kama ni mzima. Alafu mbele ni Tammy Abraham. Ila kama Tammy Abraham atashindwa kuwepo, basi nitabidi niende na Olivier Giroud. Kwamba Willian atamkaba Aurier, sawa. Odoi atamkaba Davies, umenisome? Akikaa pale mbele Tammy Abraham atahakikisha Alderweireld pamoja na Vertonghen hawapandi kama wataanza hao au wataanza Sanchez yoyote, atahakikisha hawapandi kwa sababu ana nguvu, ana uwezo wa kuhold, sawa. Kiungo akikaa Mount pale katikati atapress katika, atampress wings. Akimpress wings, wings hawezi kuusambaza mpira, lazima kiungo kitapotea, na hapo ndipo nafasi ya kuwapiga wale jamaa. Kama tukishindwa kwenda hivyo, basi twende back 3. Yaani twende na Alonso kushoto, kulia nani Sanchez, nani Reece James. Kwa sababu gani? Back 3 itatupa ulinzi wa kumkaba Moura pamoja na Steven ambao na hakika 100% ndo wataanza mbele. Itatupa nafasi ya kuwakaba Alonso pamoja na Reece James, watamfunika Aurier pamoja na Davies, alafu katikati patatendeka pacha kutendeka. Huo ndo kwa mfano wangu, huko ndo kwa mtazamo wangu mimi. Sasa Lampard ataendaje sifahamu, lakini ninaona kwamba tukienda mfumo wa 4-3-3 au 3-4-3 tuna uhakika wa kumpiga Spurs. Spurs anabidi auawe. Let's go Chelsea. Jamani, naitwa Peter Kerenge, natoa shukrani nyingi sana kwa Mr. Darajani 1905 mwaka ambao Chelsea ilianzishwa hiyo, kwa kunipa nafasi ya kuongea na mashabiki wa Chelsea. Let's go Chelsea.